Okay. Kwa majina naitwa Christina Buoma, jina la biashara naitwa Tina Keki, najulikana kama Tina Keki. Najihusisha na biashara ya kupika keki. Biashara hii nimeanza kwa sasa na miaka 5 toka nimeanza biashara hii. Changamoto ambazo zinanikumba kwanza ni malighafi. Malighafi kwa sasa zimepanda bei, sio kama zamani. Vitu vimepanda bei, hiyo ni changamoto kubwa. Alafu changamoto nyingine kwa sisi wapika keki wa Kibaha kama mimi, watu wengi wamezoea kwenda Dar es Salaam mjini wakijua huku Kibaha hakuna bakers wengi. Kwa mfano kama leo kuna mtu amekuja amehangaika sana kutafuta bakery ndio akaja hapa akajua Kibaha hakuna bakers. Yeye anajua ni mjini peke yake. Hiyo nayo ni changamoto, wapelekea Kibaha hatujajulikana bado. Yani ambayo inatakiwa ifanyike kwa wakazi wa Kibaha, kama sisi bakers tuna umoja ambao kule halmashauri tunajulikana. Kwa hiyo halmashauri nayo tusaidie vile vile kututangaza kama wajasiriamali wengine kwamba kuna watu wa keki. Kwa mimi kama mafanikio nimeyapata ni mengi sana. Kwanza naweza nikaendesha maisha yangu kwa kutumia biashara hii hapa, naweza nikasaidia na vijana wengine nao wakaja hapa wakajifunza, wakaweza kujikwamua na wenyewe. Kwamba hii ni biashara nzuri kama biashara nyingine, wasiogope, ina faida na haichukui muda mwingi sana, haihitaji yani malighafi nyingi sana. Ni wewe mwenyewe kujiamini na kuanza biashara na kujitangaza katika jamii, watapata wateja, maisha yataenda.
Naitwa Mary Alfred Kapinga. Tiwa na biashara ya Dada Tina Keki kwa sababu ni mmoja kati ya mjasiriamali mzuri na kazi zake sisi kama wateja wake tunavutiwa nazo. Nikiwa kama mimi navutiwa sana na utengenezaji wake kwa sababu anakubali kushindana na soko la ajira.
Naitwa Anet Gideon, ni katuni. Kwa hiyo nawaambia wadada kama lika kama yangu waje wajifunze waweze kutengeneza kitu kama hichi nilichotengeneza kama mimi.
Hii ni keki ya birthday.
Hii ni keki.
Kwa nini umeweka samaki katika hiyo keki?
Ni katuni ya watoto wanapenda.
Okay.
Wanaitwa Baby Shaki Shaki.
Baby Shaki Shaki.
Ni watoto wanapenda sana keki za katuni maana kuna Spider-Man, kuna Ben 10 na pia kuna Sofia the First kwa watoto wa kike.
Sasa hiyo
Topa, ni toppers za birthday. So na kama hapa siwezi andika happy birthday, bali naweka hii topa ambayo imeandikwa happy birthday. Ninachofanya naitundika, naiweka hapa, afu mimi naandika jina hapa chini kama ni Kasim, ni nani hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo birthday kwa watoto, maana after kufanya birthday lazima uvae kofia kama hizi, shirikisha sherehe. Kuna za kiume ambazo ni kama hii blue na kuna za kike ambazo ni kama hizi pinki. Na kingine huwa kuna mishumaa kama hii.
Kwa nini kuna
Kwa kiume wanapenda sana rangi za blue kwa kiume, na kike wanapenda rangi za pinki ambazo ni kama hii hapa. Kwa ukimpambia mtu wa kiume pinki itakuwa ni ugomvi na mteja. Kwa hiyo tunapenda kutofautisha kati ya pinki.
Jina yangu naitwa Violet Carson, natokea Tina Keki Kibaha maili 1. Na keki zake ni nzuri, zinavutia kama jinsi mnavyoona. Leo ni birthday ya Veronica, keki yetu ni safi, imechambuka, ina ubora wa hali ya juu. Tunawakaribisha wote Tina Keki Kibaha maili 1 kupata keki nzuri kwa bei nafuu. Wote mnakaribishwa. Keki kama hii inagharimu shilingi 20,000.